Unamsave mwajiri wako. Ukishamsave mwajiri wako ndio unampeleka sasa kwenye commission, unapeleka kwenye Tume ya Suluhishi na Waamuzi. Tume ya Suluhishi na Waamuzi nikwambia ni taasisi ya kushughulika migogoro ya kikazi. Na migogoro iko katika sehemu gani? Kuna migogoro ya kimaslahi, dispute of rights na dispute of interest. Migogoro ya kimaslahi na migogoro ya kihaki, dispute of interest na dispute of rights. Hapa nikusaidie mbivu. Dispute of rights ni nini? Dispute of right ni kama mteja wako mfanyakazi kavunjiwa haki ambayo iko katika sheria, kavunjiwa haki ambayo iko katika sheria, ndio dispute of right. Dispute of interest ni yale ambayo hayapo katika sheria. Sheria hizi zilizokutajia unazisoma, unajua kavunjiwa sheria gani, ndio unamjazia fomu, unampelekea mwajiri wake. Ukishampelekea mwajiri wake, unachukua unapeleka kwa commission, kwenye Tume ya Suluhishi na Waamuzi. Tunaelewana?
Naelewana.
Haya, ni nani anaruhusiwa kumtetea mfanyakazi? Nani anaruhusiwa kumtetea mfanyakazi? Ukisoma section 86 86(6) na inaongelea mtu anayetakiwa kumwakilisha mtu katika Tume ya Usuluhishi na Waamuzi. Section 86(6 naisoma, inasema in any mediation a party to the dispute may be represented by a member of official party, trade union of employer association. Kwenye sheria kazi kuna wale wananio, kuna taasisi ya waajiri inaitwa ATE. ATE, taasisi ya ajiri, anaruhusiwa kumtetea. Kuna trade union, vyama vya wafanyakazi, makatibu wa vyama vya wafanyakazi nao wana haki ya kuwatetea wafanyakazi. Tunaelewana? Advocate, B, advocate, wakili anaweza kumtetea mtu. Advocate anaweza kumtetea mtu, wakili huyo. C, a person representative of party own choice. Kama wewe hujasoma, ukiulizwa hata wapi, jua section inakulinda. Unamtetea section C, person representative of party's own choice, mtu wa chaguo lako ndio hapo sasa. Kama hata sio wakili, sio chama cha wafanyakazi, sio ATE, unaruhusiwa kwenda kumtetea. Umepata? Ndio source of ajira hiyo, ndio lengo la semina hii.
Ndio.
Ukiulizwa hapo unakuja hapo kwa kipengele gani, mwambie semina sheria ya ajira na mahusiano kazini Cap 366 mapitio ya mwaka 2019 kifungu cha 86 kifungu kidogo cha 6 C. Tumeelewa? Maandiko haya. Tumeshajua kwamba unaweza kumtetea mtu. Kwanza tuongee kwenye unfair termination. Kama mtu ameachishwa kwa unfair termination, amefutwa kazi kwa unfair termination. Unfair termination kwa Kiswahili ni kuachishwa kazi pasipo utaratibu, ndio unfair. Kwamba section 36 inasema kwamba hakuwa na sababu ya msingi, hakufuata utaratibu. Alikuwa na sababu ya msingi, hakufuata utaratibu. Utaratibu ni nini? Kusikilizwa. Haki to be heard. Kusikilizwa. Umenielewa?
Nimeelewa.
Kwa hiyo imani yake ni ukishaachishwa kazi sio halali, unamwandikia ile fomu, unaijazaje? Unamwombea mshahara zaidi si chini ya miezi 12 ya mishahara yake. Ndio limit. Kwenye fomu lazima uandike limit.
Lazima uandike anatakiwa apate relief gani, apate marupurupu gani. Unfair termination inaanzia miezi 12 na kuendelea kutokana na damage aliyopata. Miezi kwa hiyo unaandika kama alipata mshahara 100,000 unazidisha na 12 inakuwa 1,200,000.
12. 200,000.
Hiyo ndio analipwa. Umepata kitu hapo?
Naam.
Ndio kujaza fomu. Unfair termination remedy yake, haki yake ni miezi 10 na inaendelea kutokana na damage aliyopata.
Na mbili.
Umenielewa?
Elewa.
Umepata kitu? Hiyo ni unfair termination. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba michakato sasa katika tume ya usuluhishi na usuluhishi, michakato ikoje? Ukishajaza fomu, sawa, umejaza fomu, umempelekea mwajiri, anaisaini. Akishaisaini unaituma Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, unarudisha kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, kwa kizungu wanaita CMA, Commission for Mediation and Arbitration. Tumeelewana? Tunaenda pamoja?
Kwenda pamoja.
Mchakato ukoje kule, wanafanyaje fanyaje kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi? Kwenye Tume ya Usuluhishi na Uamuzi wanaanza na usuluhishi. Wanaanza na usuluhishi, wanasuluhisha. Yaani msuluhishi anachaguliwa, anakuwa ni mtu wa kati ambaye ana maslahi, anasikiliza huku na huku, anawashauri. Na msuluhishi hana maamuzi. Usiende kwa msuluhishi akwambia mimi nimetoa hukumu, wewe mlipe 200,000 huyu, 300,000 huyu. Hayo sio hivyo. Hana maamuzi. Maamuzi yako kwenu, anaweza akawashauri. Na kuna kitu kinaitwa caucusing. Anaweza kaongea wote wawili au kaongea mmoja akamtoa mwingine akaongea naye. Inaitwa caucusing. Tumeelewana? Caucusing. Tumeelewana? Msuluhishi ni mtu wa kati ambaye yuko kwenye tume ya usuluhishi wa waamuzi, ambaye anatambulika kisheria, ameajiriwa na tume. Ukileta mgogoro wako anausikiliza, anasikiliza huku na huku, anatoa mashauri. Hivi ikiwa hivi, ikiwa mgogoro kwa hivi, naona tutakwenda hivi. Anaweza kuwashauri pale pale mko ndani, au anaweza kuwashauri mkiwa mmoja mmoja, atawashauri. Maswali. Msuluhishi
Maamuzi.
anawasuluhisha, wanaita wenyewe kwa kizungu resolving the dispute amicably. Anasuluhisha kwa kiundugu, kiutu. Kwa atawasikiliza, atawaambia. Na mara nyingi ni vizuri, mimi nilikuwa namaliza, nilipokuwa msuluhishi pale CMA, nilikuwa namaliza kwenye usuluhishi. Na washauri ambaye kesi yako iko hivi, hata ukienda arbitration sidhani kama utafanikiwa. Anakuelewa mtu ambaye mimi namlipa. Mheshimiwa, nimlipe kiasi gani? Mlipe miezi 5, malizane mgogoro. Anamlipa na mgogoro umeisha. Hatua nyingine ni arbitration. Mgogoro ukishindikana, kuna certificate inatakiwa msuluhishi itoe kwamba mgogoro umeshindikana. Akishatoa mgogoro umeshindikana, party yule aloleta mgogoro anajaza fomu tena ya kuomba mgogoro wake uende arbitration. Arbitration kwa Kiswahili inaitwa uamuzi. Nitaelezea kidogo uamuzi. Uamuzi ni mchakato wa kisheria. Hapo nakutajia sheria gani nimetaja? Evidence Act ya ushahidi inatumika. Yaani pale sasa msuluhishi mwamuzi anasikiliza huku ushahidi, anasikiliza ushahidi wa huyu, kuna mkopo na maswali, inapitia hatua tatu maswali. Waita examination chief. Maswali yule analeta mshahidi, kuna cross examination, mashahidi ya upande wa pili, maswali upande wa pili na re-examination ya yule analeta shahidi anajenga kile kilichobomoka. Ikisha toka hapo ndio shahidi anapita. Hatua ngapi nimezitaja?
Tatu.
Examination chief, cross examination na re-examination. Kuna hatua tatu kwenye ushahidi. Shahidi anatakiwa apitie hatua tatu kwa mujibu wa sheria ya ushahidi, Evidence Act, Revised edition ya 2002. Hii lazima uisome, hiyo unaisoma. Shahidi anapita hatua tatu, hata kwenye criminal, kwenye civil, kwenye kesi za jinai, kesi za madai anapitia hatua tatu. Na hizo hatua ukizijua, mimi nilikuwa na mtu ambaye hajasomea lakini anawashinda mpaka mawakili. Ni akili kichwani. Na tumesema Mgosi ulikuwa hujafika.
Ndio.
Sheria ukikuuliza kwa nini unakuja kumtetea mtu, utamwambiaje? Msongo utamwambiaje?
Nitamwambia
Section 86(6 ya sheria ya ajira na mahusiano kazini inanipa mamlaka. 86 C.
Sheria ya 86 C
Section 86(6 C Ya mwaka 2000.
ya mahusiano kazini.